Ni faraja sana kuona katika mazingira kama haya eti comedian wanavaa suti. Hebu simameni. Simameni bwana Koi. Asanteni sana. Wanavaa suti miaka hii. Tofauti na miaka yetu sisi ilikuwa ikiwezekana wakati mwingine inabidi uangalie kanga za mama mzazi ambazo hazitumii, zile zilizonusurika kuwa nepi kwa wadogo zako ndizo hizo ambazo utazoenda kuchekeshea, na makoti makubwa makubwa mengi na maraprapu na vitu vinafanana kama hivyo. Sasa vijana siku hizi wanakula suti na wanafika pahala. Siku moja nilimuona Koi anapewa gari nikacheka. Mimi mara ya mwisho kiwango kikubwa kabisa cha pesa ambacho nililipwa kwa uchekeshaji mmoja ilikuwa shilingi 15,000. Nipigieni makofi tafadhali. Sasa wanajaribu kuweka kwenye mizani, unaona ni utofauti kiasi gani wakati sisi tunakuwa bulldozer la kuchonga hii njia na vijana hawa wanakuja sasa kupita kwenye njia kiwepesi zaidi. Na wepesi ni huu ambao sasa hivi na wao wanakuwa kama Mr Bean, eti wanakula suti alafu wanakuchekesha. Kwa hiyo zile zama za kuvaa matambala za kwetu na uvaaji wa maguo machafu na yaliyokuzidi mwili naona zimeenda. Na niwaambie tu vijana wengi ambao wanafanya comedy kwa sasa, ni wakati sasa wa kuenenda katika soko zima linaloweza kuwasababisha wao wakahama kutoka katika kulipwa kiwango kidogo cha fedha na kuingia sasa katika mstari huu wa stand up comedy ambapo utawafanya wabadilike kuwa matajiri kama ambavyo wengi wamekuwa matajiri. Sijabahatika sana kuona ucheshi wa ambao tunaofanya Tanzania tuliouanzisha sisi miaka hiyo, wa kuvaa hayo manguo ambayo yamekuzidi mikono na vitu vingine na vinafanana kama hivyo, kama vimeweza kuwafikisha watu katika utajiri mkubwa. Ni system ambayo sisi tunayo sana hapa nyumbani. Katika namna moja ama nyingine inaweza ikakulipa, lakini inabidi uwe na nguvu kubwa na timu kubwa zaidi ya kuweza kukusimamia katika kulithibitisha hilo. Sasa mimi niwapongeze Wasafi na niwapongeze pia timu hii ya kina Koi na wenzie katika mtiririko mzima wa kuweza kufata kile tulichokianzisha. Mimi niwakumbushe tu watu, sisi ndio tuliokuwa wa kwanza kuanzisha stand up comedy, afu hatukueleweka vile vile. Hatukueleweka. Nakumbuka nilikuwa niko mimi, Joti, Mpoki, Wakuvanga, na msimamizi wetu alikuwa Bishanga Bashaija. Nafikiri na Seki, kitu kama hicho, kama nakumbuka vizuri. Tulifanya fanya maonyesho kadhaa hapa, lakini hatukueleweka.